Barua idara ya maji kuhusu barabara, lakini hiyo barua imenisikitisha kidogo, lakini tumejaribu kushirikiana na BUWASA na tumewajibu namna tunavyopeleka kazi. Lakini pia labda ni nafasi nzuri kwa wananchi kufahamu, labda pengine wana wasiwasi kwamba barabara zao zimebomolewa hazitarudishwa. Mabomba inatakiwa tunayachimbia chini, nafikiri mtaani mtakuwa mnaona tunaenda futi 4 chini, kwamba kutokea hata ujenzi wa kitu kingine, barabara au muundombinu mwingine, angalau bomba liwe chini si likakatwa. Lakini baada ya kulaza mabomba, kabla ya kufanya kitu chochote tunalaza mabomba, alafu kabla ya kumlipa mkandarasi, kwa sababu ya mabomba yatakuwa yanasafirisha maji, tunahakikisha kwamba mkandarasi anayaweka pressure, tunayatesti kuangalia kama zile joint zake zote zinavuja. Sasa ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu kama umelaza labda mita 500 au kilomita 1, lazima ufukue joint zote, kwa sababu huwezi ukafahamu kwamba inavujia wapi. Kwa hiyo kwa sababu ya hali ya mji wenyewe ulivyo, hamna sehemu barabara zimejengwa lakini hakuna sehemu ya kupitisha miundombinu nyingi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaipata. Barabara zimejengwa, zimekuja mpaka kwenye nyumba. Sasa sehemu ya kupitisha mtaro ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa manispaa tunawashukuru sana, wametusaidia na wajalalamika, tulienda tukawaona. Tunachimba, tunafukia kwa temporary, niseme kwa muda mfupi, ili baada ya kupitisha ile pressure na kutesti ikionekana imefaulu, sasa tunakuja kushindilia inavyotakiwa chini ya uangalizi wa TANROADS, watu wa barabara na watu wa manispaa. Wakiridhika, basi barabara tunazirudishia na tutaweka lami kama zilivyo.